Nikusalimie kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe na nikufafanulie neno hili la mtii Mungu na kumpinga shetani naye atakukimbia, Yakobo 4:7-8. Maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Basi kumtii Mungu ni pamoja na kufata yale anayoyataka, hukumu zake, sheria zake, lakini na neno lake jinsi anavyotaka. Kwa hiyo ulifate jinsi anavyotaka. Lakini pia kumpinga shetani ni kuacha dhambi, kuacha maisha ya dhambi yasiyompendeza Mungu, kuacha maisha yasiyomtukuza Mungu na kuacha maisha yanayomdharau Mungu. Hayo ndiyo anayomaanisha Mungu, na ukiyazingatia utaweza kuona utukufu wake. Ndio maana anasema tutakase mikono yetu, tuondoe nia zisizo za Mungu ndani yetu, ili mioyo yetu iwe safi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa kuanzia wa kwanza, anakwambia heri wenye moyo safi watamwona Bwana. Lakini pia anajaribu kutuambia kwamba mtu mwenye nia mbili husitasita kwenye njia zake zote. Ina maana huyu aweza akampendeza Mungu, kama unavyosema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza kuanzia sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 na kusonga mbele. Kwa hiyo ukizingatia haya, ina maana Mungu ataweza kukusaidia, utaweza kuona matokeo. Sasa wengi wanahisi kumtii Mungu na kumpinga shetani kwamba kumpinga shetani ni kukemea. Sasa unapokuwa unakemea, huwezi ukakemea na wakati wewe ni mchafu. Huwezi ukataka kuondoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati wewe kuna boriti. Mungu anataka uondoe kwanza boriti lako, alafu ndo uangalie kibanzi. Huwezi ukamkataa shetani au ukamkimbiza au ukamkemea shetani aondoke na wakati una vitu vyake. Mfano, wewe ni mzinzi lakini unataka shetani jini mahaba aondoke. Wewe una mawazo mabaya lakini unataka ufunguliwe na ufanikiwe, lakini hutaki kuiachilia yale mawazo mabaya. Labda unataka Mungu akubariki lakini bado unatumia udhalimu na utapeli na uongo. Unataka umuone Bwana lakini hauna muda wa kuishi maisha masafi na matakatifu. Ndio maana maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana bila kuwa nao. Kwa lazima tujifunze kutembea katika njia ambayo inampendeza Mungu, na hapo Mungu ataweza kujifunua kwenye maisha yetu, kutujalia nguvu, kutupa uweza, kutupa neema, kutupa ufahamu, kutupa akili, na ili tuweze kumjua na kumtukuza aliye juu sana. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.